السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. أيها الناس عباد الله، أذكر نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Awali ya yote ninawakumbusha ndugu zangu pasi na kuisahau nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani huo ndio wasia wa Allah jalla wa ala kwa waliotangulia mwanzo na watakaokuja baadaye. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya kufaulu hapa duniani mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama. Inna lilmuttaqina mafazan. Ibadallah, tunakumbuka katika yale ambayo tumeyatanguliza kwenye masiku yaliyopita juu ya mahimizo makubwa na maamrisho ya sheria tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuongoka kwa muongozo wake alayhi salatu wassalam, kwani kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo sababu ya kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika matahadharisho mengi yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika fi sunani nabiyihi alayhi afdalus salati wa atammu taslim, juu ya kujiepusha na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kuzua katika dini ya Allah ni sababu ya maangamivu na upotevu. Aadhana Allahu minha. Ikhwata al-iman, hakuna yeyote ambaye atakanusha ya kwamba kumkhalifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kujitafutia muongozo usiokuwa ule aliyoufunza alayhi salatu wassalam ni kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala na kupingana na sheria yake Allah jalla wa ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake, Al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-aya. Allah jalla wa ala kutangaza katika kitabu chake ya kwamba ameikamilisha dini yake na ametimiza sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani ametimia mafunzo yake. Ni maagizo ya wazi kwetu sisi ya kwamba hatutakiwi kuongeza lolote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wala kupunguza chochote katika vile alivyovifunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hayo ndiyo wanayotuhusia maimamu wetu waliotangulia na hata hawa wazama tulizonazo. Yaqulu al-Imam ash-Shatibi rahmatullahi ta'ala alayhi fi al-i'tisam, qawluhu subhanahu wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum, bayanan anna hadha ash-shar'a jaa bikulli kamalin wa annahu la majala lirra'yi fihi, au kama qala rahmatullahi ta'ala alayhi. Huu ni ubainifu kupitia aya hii ya kwamba sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuja kwa ukamilifu kwa kila namna, na kwamba hapana mahala popote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pa kuingiza akili ya mja, na yeyote atakayefanya hivyo atakuwa amekhalifu maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala na amekhalifu muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali atakuwa amejitanguliza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuiboresha akili yake na kuona kwamba rai yake ni sawabu na kwamba akili yake inaweza kuweka sheria katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah jalla wa ala anatukemea juu ya hilo akituambia kwenye kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah, enyi ambao wameamini msimtangulie Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na muogopeni Allah. Katika aya hii kuna ubainifu ya kwamba suala la kutoleta chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutomtangulia Allah na mtume wake kwa kuweka sheria kwenye dini yake ni katika alama za wacha Mungu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na katika alama na sifa za waja wa Allah wenye kumwamini Allah jalla wa ala. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambatanisha kwamba jambo la kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuweka sheria min ghairi ma sultanin wala burhanin min ar-rabb subhanahu wa ta'ala, hadha khalalun fil iman bi ayati Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni upungufu katika kuziamini ayati za Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, inma yaftari al-kadhib alladhina la yu'minuna biayati Allah wa ulaika humul kadhibun, hakika hapana vingine wanazua uongo wale ambao hawaziamini aya za Allah subhanahu wa ta'ala imanan kamila, wale ambao wana mapungufu katika imani zao juu ya ayati za Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambao wanaleta uzushi na kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aadhana Allahu minna. Ndugu zangu katika imani, jambo la kuzua katika dini ya Allah ni kudai kuwa na elimu kubwa zaidi ya Allah jalla waala, kwa sababu Allah ameibainisha sheria yake yote mpaka mambo ya ndani zaidi. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameweka wazi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale makubwa yake na yale madogo katika yaliyokuja kwenye sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kudai ya kwamba kuna jambo analijua yeye katika sheria hakulisema Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake, ni kudai elimu kubwa zaidi ya Allah na mtume wake, wal iyad billah. Yaqulu rabbuna subhanahu wa ta'ala nahiyan عن الذين يفترون في دين الله سبحانه وتعالى أأنتم أعلم أم الله, ninyi mna ujuzi zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameweka sheria na mpaka ukomo, ninyi mnaleta jambo ambalo lam yashra'uhu Allah subhanahu wa ta'ala. A antum a'lamu am Allah, au ninyi mnaleta uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala min ghairi ma anzala Allah subhanahu wa ta'ala min sultani. Ibadallah, makemeo ya kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi mno, na tunakithirisha kuyazungumza ili tuchukue tahadhari, kwa sababu mlango wa kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala babun khatirun khatirun jiddan.
Ni mlango wa hatari mno, na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa chakuwa ni mwenye kulikemea jambo hili katika kila munasaba ambao alikuwa akizungumza alayhi salatu wassalam, yuhadhiru anil bid'a wa yahuthu ala sunnah. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. Mtume wetu alayhi salatu wassalam amejitahidi kwa vile alivyomuamuru Allah subhanahu wa ta'ala kuifikisha dini hii kama ambavyo amemuamuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna jambo lolote ambalo waja wanalihitajia katika njia ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala illa bayana, wala hakuna jambo lolote ambalo linawakurubisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na sabilu shaitan illa hadhara minhu alayhi salatu wassalam, hatta qal taraktukum ala albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimewaacha katika mawanja meupe, usiku wake ni kama mchana wake, hapotei yeyote katika mawanja hayo isipokuwa yule ambaye ameandikiwa upotevu. Na wanasisitiza juu ya hili masahaba zake watukufu ambao wamepokea mafunzo yake kutoka kwake mubasharatan. Yaqulu as-sahabi al-jalil Abu Dharr radiyallahu ta'ala anhu qal tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wama ta'irun yuqallibu janahihi fil hawa illa wa dhakara minhu ilma. Ametuacha alayhi salatu wassalam kwa kutupa ubainifu wa dini yetu kwa kila kitu, kiasi ambacho hageuzi hata ndege yeyote, hageuzi bawa lake huko angani isipokuwa Mtume alayhi salatu wassalam ametukumbusha kupitia jambo hilo ilmun. Kuna ilmu ambayo ameitaja alayhi salatu wassalam mpaka kwenye jambo hilo. Vipi apatilize Allah subhanahu wa ta'ala kuibainisha dini yake mpaka katika mambo madogo madogo, mambo ya mbali. Salman Al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu, mtu mmoja amemuuliza, allamakum nabiyukum hatta al-qiraa, mtume wenu ninyi amewafundisha kila kitu mpaka adabu za kukidhi haja pia amewaambia. Qala ajal, ndiyo ametufundisha sisi mtume kila kitu, hakuacha kitu kwenye dini hii. Allamana alla nastaqbila alqiblata bighaitin wala bawlin au an nastanjiya bilyamin au birawthin au 'idhamin. Alhadith. Mtume wetu alayhi salatu wasalam atubainishia kila kitu. Katukataza sisi kuelekea kibla wakati wa kukidhi haja, ametukataza kustanji kwa mkono wa kuume, bali ametukataza kustanji hata kwa vinyesi vya wanyama na mifupa. الرسول عليه الصلاة والسلام الذي يبين لأمته حتى هذه الأمور الصغيرة لا يعلم بأنه هناك عبادة ينبغي أن يعلم هذه الأمة ليتقربوا بها إلى الله سبحانه وتعالى. Mtume mwenye kubainisha mpaka mambo haya madogo madogo asifahamu katika dini hii aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna jambo la kiibada latakikana kufundishwa kwa umma huu ili wajikurubishe kwalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali wasilijue hilo wanafunzi wake, asilijue Abu Bakari wa Umar wa Uthman wa Ali wa ghairihim min sadati sahaba wa man jaa ba'dahum من التابعين ومن كان في القرون المفضلة التي أثنى النبي عليه الصلاة والسلام بقوله خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Hawa wote wasiyajue haya kwamba liko jambo latakikana kufunzwa ili waje wajikurubishe nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali Allah asilijue hilo mwenye dini yake akawafundisha umma wake wajikurubishe kwake kwa ibada fulani, imma salatan au saum au dhikri Allah subhanahu wa ta'ala au bikayfiyatin au biadadin alladhi yuhibbuhu Allah subhanahu wa ta'ala. Asifundishe hayo Allah jalla wa ala, kisha akaja kuyajua mtu na kudai kwamba ni katika sheria baada ya karne tatu bora, bali baada ya maimamu wakubwa ambao rau hadha din. Hadha bila shakka Min khatarin adhimin wa iftira'in fi dini Allah subhanahu wa ta'ala bighairi ma sultan. Hakuna shaka kwamba huu ni ujasiri wa kuzusha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo hakuyafunza Allah subhanahu wa ta'ala wala hakuyafunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa'lamu ibadallah anna ittiba'a ash-shahawat واتباع المبتدع في دين الله سبحانه وتعالى لا يحقق ذلك شهادة أن محمدا عبد الله ورسوله. Hili linapunguza maana ya kushuhudia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Rasulullah, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo ni ibada limethibiti katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa amelifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuleta jambo ambalo hakulifunza alayhi salatu wassalam kwa namna ambayo mtu anaitaka yeye ni kukhalifu muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ni upungufu katika shahada ya Mtume kwamba yeye ni Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi, wa ma'na shahada anna Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wasallam rasulullah ta'atuhu fima amar wa tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma anhu naha wa zajar wa alla yu'bada Allah illa bima shara'a. Na maana ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa Allah ni kumtii alayhi salatu wasalam katika yale aliyoyaamrisha na kumsadikisha katika yale aliyoyatolea habari, qala Allah kadha, wajtinabu ma anhu naha wa zajar, na kujiepusha juu ya yale ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali kutoabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada yoyote isipokuwa kwa vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huu ndio uhakika wa shahada ya kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nasallallahu azza wa jalla an yuwaffiqana jami'an liittiba'i sunanihi alayhi salatu wassalam والتمسك بهديه عليه الصلاة والسلام ويحيينا عليها ويميتنا عليها بمنه وكرمه وفضله وإحسانه. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والمواعظ والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إنعامه والشكر له على توفيقه وامتنانه، ولا إله إلا الله تعظيما لشانه، والصلاة والسلام على رسوله وخاتم أنبيائه نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه واهتدى بهداه واقتفى أثره إلى يوم لقائه. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, tutatakikana kujichunga mno katika kuthibiti juu ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq na thabat juu ya njia hii ambayo ameturuzuku Allah jalla wa ala, kwa kuwa watu wengi wanapotea katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pengine pasi na kukusudia, lakini kwa kughuriwa na wale wenye kulingania katika isiyokuwa njia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imma kwa shubha, kwa yale yenye utata katika al-adilla ash-shar'iyya, au kwa hawa za nafsi zao ambazo zimewatamalaki na kuwasukuma kuzusha na kulingania juu ya uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah jalla wa ala atuwafikishe kufuata na kuthibiti juu ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutuepusha na walinganizi hawa waovu, na tuepushe na yale ambayo wanayalingania katika dhalala. Ikhwata al-iman, la ya'manu al-mar'u min nafsihi, mtu asijiaminishe juu ya thabati katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa innal quluba baina usbu'ain min asabi'ir rahmani azza wa jalla yuqallibuha kayfa shaa. Nyoyo hizi zipo baina ya vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, naye huzigeuza vile atakavyo. Ikhwata al-iman, miongoni mwa mambo ambayo wanaghuriwa nayo awamul muslimin kutoka katika ndimi za wale wenye kulingania dhalala, wenye kulingania juu ya uzushi katika dini ya Mtume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni maneno ambayo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an Qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kwa hakika wengi katika wanawachuoni wa haki wamefasiri ya kwamba alfadl fi hadhihi alaya dinullah warahma alhuda alladhi anzalahu Allah azza wa jalla, lakini wanapondosha watu wa dhalala ayati Allah kwa kufuata hawa za nafsi zao na kujalia kuwa ni zenye kutetea yale maovu ambayo wanayalingania katika uzushi juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na dhalala na atuthibitishe juu ya sunna. Kadhalika ibadallah, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min ujurihim shay' wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan fa'alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi min ghairi an yanqusa min awzarihim shay'. Wanapondosha maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo yako wazi, man sanna fil islami sunnatan hasanatan, atakayetenda amali yoyote ambayo ni mzuri, lahu aslun fi sharia wahtada hadi nabi sallallahu alayhi wasallam fi fi'lihi, huyu atapata ujira wa amali hiyo, kadhalika ujira wa wale ambao wataifanya amali hii baada yake pasi na kupungua katika ujira wao chochote. Kadhalika atakayeleta amali ambayo si mzuri katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, hakulifunza jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huyu atapata madhambi wa uzushi huu na madhambi ya wale watakaofuata amali hii baada yake, pasi na kupungua katika madhambi yao chochote. Wanasema wanawachuoni wa haki, makusudio katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bilistinan la al-ikhtira', sio kuvumbua jambo jipya, bali al-amalu bima kana lahu aslun fi sharia, bali ni kutendea kazi jambo ambalo lina msingi, limethibiti katika sheria. Na hii ni kwa kuangalia sababu ya kuletwa hadithi hii, sababu iliyopelekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuizungumza hadithi hii inaashiria kwamba si kuvumbua jambo jipya, kama ambavyo wanaghurika juu ya hilo wenye kulingania katika dhalala na kuona kwamba hadithi hii ni msingi wa kuzusha jambo jipya ambalo hakulifunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sababu ya kuletwa hadithi hii ni lile kundi la masahaba ambalo lilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lahumul faqa, watu masikini, zimedhihiri alamati za ufakiri kwa wao, likamhuzunisha hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sadri nahar, akamwamuru Bilal bisala fasalla thumma khatab, akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuwahofisha Waislamu kwa ayati za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akawaamuru juu ya kutoa sadaka kwa ajili ya kuwasaidia watu hawa ambao wamekuja hali ya kuwa ni maskini. Watu wakawa wanatoa kwa kusuasua, lakini akaamka bwana mmoja katika Ansar, akaenda akaja na kikole ambacho kilikurubia kiganja chake kutopewa kwa ukubwa wake au kilitopewa. Jambo hili likamfurahisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu walipoona yule bwana amekwenda akaleta sadaka hii, watu wakaamka kwa shime, wakachangia kwa wingi mpaka ikawa kama kuna milima miwili ya chakula na mavazi. Jambo hili likamfurahisha sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na asili yake, asili ya shime hii ni kitendo cha yule sahaba ambaye alikuja na sadaka yake ile, ikawa ni sababu ya wengine kuhamasika na kutoa kwa wingi. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, yeyote atakayefanyia kazi, man sanna ay man amila bima lahu aslun fi sharia, atakayefanyia kazi jambo ambalo lilikuwa limesahaulika au limepuuzwa, basi atapata ujira juu ya amali hiyo na ujira wa wale waliofanya baada yake kutokana na kuhamasika kwao juu ya amali yake, pasi na kupungua ujira wao chochote. Haya ndiyo majurisho ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini sikuzusha. Na ziko hadithi nyingi ambazo ni sahihi, wanazigeuza duatu ila dhalala, walinganizi katika dhalala wanazigeuza na kuwatatiza kwa hadithi hizo wale ambao ni awamu min almuslimin, hawajui kusoma. Watu ambao hawakusoma wanaona kwamba wamezungumziwa mambo makubwa, mambo ya dini, Mambo yaliyopo katika kitabu na sunna, lakini ni kwa kupondoa yale majulisho ya dalili hizi, ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ayat alqur'aniyya, katika yale ambayo yanaitia juu yake matamanio ya nafsi zao. Ndugu zangu katika imani, naikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu katika imani juu ya kupatiliza jambo la kusoma, kwa sababu wenye kupotea wengi ni wale ambao hawajishughulishi na kusoma. Atba'u kulli na'iq, ni wafuasi wa kila mwenye kulingania, watafuata upepo haithu habba, popote utakapomili upepo wao watakwenda huko. Kauli ya yoyote maadamu wazungumza kwa jina la dini, wao wanainyenyekea na kuifuata. Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe katika ilmu nafi' na atufungulie katika fadhila zake juu ya jambo la ilmu, na atufunze yale ambayo hatuyajui, na atukumbushe yale ambayo tumeyajua. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba kwa mani yake na karamu yake atufae kwa ilmu ambazo tunazisoma. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma thabbitna ala sunani nabiyyika sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fahina alayha wa amitna alayha birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقيموا الصلاة.